Na mtazamaji Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mwaka jana kulikuwa na sakata kubwa sana la Halima Mdee na wenzake 18 ambao wao walikuwa ni wapinzani wa Chama cha Mapinduzi CCM wakitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao Chadema iliwavua wanachama na wakaelekea pale bungeni na ikaonyesha kwamba wapo bungeni katika viti maalum kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini Chadema walikuwa wamekataa kwamba wao walishawafukuza, kwa hiyo sio wanachama tena, na wakawa wanahitaji kuweza bunge kuchukua hatua ya kuweza kuwafukuza, lakini wakaenda hadi mahakamani na mahakama ikasema Chadema wamefuata kanuni zote za kuwafukuza wanachama, kwa hiyo wanahitajika kuweza kurudi wakae na baraza la Chadema, baada ya hapo waweze kuridhia ndipo wafutwe wanachama. Sasa bwana, Chadema wakawa hawaelewi namna ambavyo uamuzi ulikuwa umechukuliwa na Jaji Cyprian Mkeha. Sasa kupitia ukurasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Halima Mdee na wenzake 18 wamekata rufaa kwenda Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa na Jaji Cyprian Mkeha na mnamo tarehe 15 Disemba 2023, ambapo ulisema kwamba kamati kuu ya Chadema haikukosea chochote katika kuwafukuza kina Mdee wanachama na kwamba walipewa nafasi ya kusikilizwa, lakini wao wenyewe hawakuchagua kutoitumia nafasi hiyo, kwani hawakuhudhuria kikao kilichojadiliwa na hatimaye kuwafukuza tena. Kama watu walikuwa wanadanganya watu kwamba kina Mdee walishinda kesi Mahakama Kuu, swali ni je, tangu lini watu walishinda kesi wakakataa rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama uliowapa ushindi? Kama walishinda, kwa nini wasingekaa na kuendelea kufurahia ushindi wao wa mahakama kuu? Kwa nini wanakata rufaa dhidi ya uamuzi huo huo wa mahakama kuu kwa kwenda mahakama ya rufaa? Ni kigumizi tu kisichoeleweka cha Spika Tulia kuwatimua bungeni. Tulia na mfumo wa ujumla wanatafuta uchochoro wa kuendelea kuwabakiza bungeni kwa kigezo cha kwamba wamekatia rufaa uamuzi wa mahakama kuu huko mahakama ya rufaa. Tulia kama mwanasheria mwenye hadhi ya daktari analifahamu wazi kwa uamuzi wa mahakama kuu ya tarehe 15 Disemba 2023, Mdee na wenzake si wanachama wa Chadema, hawana hadhi ya kuendelea kukaa bungeni na kula kodi za wananchi. Anawakumbatia kwa sababu anazijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo haya ni ambayo yameandikwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, kile ambacho kinaendelea kati ya Halima Mdee na wenzake 18. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.